Ye baba. E bana, mambo vipi Dodoma? E bana, mbele yenu hapa yuko Domo Kaya Felo, sema e baba. Kwa masikitiko makubwa nilipoteza jeshi langu Mandojo Mandavaku Kasmodo kwenye ardhi hii ya Dodoma, lakini pia amesoma shule hapa hapa Dodoma. Rest in peace Mandojo, sema rest in peace Mandojo. Na pia kwa bahati nzuri nyingine naweza nikasema leo ni siku ya birthday yake, ni siku ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 8. Wakati Mayoko hapa Digala amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 8. Tulishare mwezi mmoja na tarehe zetu zinafanania mbili mbili. Unaona eh? Sema happy birthday Mandojo. Ndani ya nyumba tuko tulipata bahati ya kumwalika mke wake. Sawa.
Domo, tumefikiria kwamba tukuachie hii keki hapa.
Yes.
Ufanye performance, ukimaliza utakata vipande, utawagaia wote tusherekee. Sawa?
Eh bana, tusherehekee wote kwa pamoja au vipi? Sema eh baba.
Na tuintroduce kwa hawa tafadhali.
Jamani. Eh bana, unaio kopi. Eh bana, hii ndo kopi katuachia mwanetu. Anaitwa Mika Mwamba, Mika. Kapta eh baba, jina lake ni Mika. Unasema kitu eh? Eh bana, baba anapitwa urefu hapo wasikilizaji.
Happy birthday to Mandojo. Pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mavunde katika kumshika mkono mimi tangu baba yangu alipoondoka mpaka siku ya leo, anasaidia katika shida zangu zote kuliko siku alivyoahidi na zaidi. Tunashukuru.
Mheshimiwa Mavunde, asante.
Kwa majina naitwa Jomri Joseph Francis.
Nakushukuru sana kwa kutusaidia hili mheshimiwa, lilikuwa ni jukumu letu, lakini tunafurahi kumbe naye umelisimamia hili kwa nguvu zote. Asante sana wana Bongo Flava, tunasema asante sana.
Yes.
Bahati mbaya au si nzuri niseme mwanetu hajazoea kuongea sana mbele za laiki, lakini tuko naye au vipi? Na hapa ndo shemeji yetu au vipi, anaitwa Miriam na ndo tunamkabidhi keki bao baadaye tutashare kwa pamoja au vipi? Sema eh baba, eh baba.
Keki itakuja, keki itakuja walipo.
Eh bana, ningependa tuone tochi alafu tukazima taa japo sekunde chache tu, tukafanya hivi kwa ajili ya rafiki yetu, kipenzi chetu.
Asante.
Vipi bana, najua anatuona hapa siku ya leo, tungependa tuwe naye kwa pamoja, lakini katangulia mbele za haki. Eh baba, eh